Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan innal ladhina yaftaruna ala Allahi kadhiban yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun la yuflihun la yuflihun. Mwenyezi Mungu, ama bado ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu anayoyasema yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ndio ya kushikwa na Waislamu. Ama yule atakayeacha kuyashika yaliyosema na Mungu akashikwa yaliyosema na mwingine alikuwa sio Mungu, kama hivi tulivyosema mwanzo, Ibn Taymiyyah anasema Mtume anasema yeye ndo anasema, sio kasema Mtume, muelewe. Ibn Taymiyyah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda mbinguni, basi alimuona Mtume, alimuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati si kweli Mwenyezi Mungu haonekani, hakuonekana, haonekani wala hataonekana. Hii ndio habari ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonekani kabisa. Hakuna mtu mwenye jicho la kumtizama Mungu na kumwona. Na tizama hata Musa alayhi salatu wasalam hapa hapa duniani, katika maombi aliyoomba, alimuomba Allah kinaga ubaga, yeye Mwenyezi Mungu, nataka kukuona. Nataka Allah nikuone. Allah akamwambia lan tarani, huwezi wewe kuniona mimi. Na hii lan wanasema inachukua yani katika muda wote. Allah haonekani huko mwanzo, haonekani hivi sasa, na hala hataonekana mbele. Musa alipotaka kumuona Allah aliambiwa huwezi kuniona. Kaomba na akaambiwa huwezi kuniona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haonekani. Tumefahamiana? Na wala Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi nilipokwenda Miraji nilimuona Mungu, hakusema haya. Wanasema wengine, kina Ibn Taymiyyah ndio wanasema hivyo, wanakufurisha. Tumefahamiana? Na alivyoambiwa Musa kwamba huwezi kuniona, akaambia hebu tizama katika jabali lile, kama litaweza kustakari mahali pake basi wewe utaniona. Basi Musa alipotupa macho katika jabali lile, jabali lilitetemeka likaanza kupukutika, Musa akakimbia. Kwa hivyo Allah haonekani tena, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Sasa akina Ibn Taymiyyah wao wanachotaka ni kupotosha watu madhehebu yao na namna yake, na yeye ana genge kubwa. Tena yeye mwenyewe katika vitabu vyake aliyotunga anasema vitabu vyake yani vinakwenda sambamba na vitabu na kitabu cha Mungu. Yale yaliyomo mwake yoyote atakayeshika ndio sawa, na atakayepingana yaliyomo ndani ya vitabu vyake. Ibn Taymiyyah anasema namna hii, atakayepingana basi huyu ni kafiri tu, na wafuasi wake wanatangaza hivyo hivyo. Ukilipinga jambo alilolosema Ibn Taymiyyah basi wewe wanakuhesabu kama kafiri. Yaani ukipinga jambo alilosema Mtume wewe unakuwa kafiri, na hii inafahamika wazi wazi. Ukipinga maelezo ya Mtume wewe kafiri. Na wao wanasema wafuasi wake, ukipinga maneno aliyoandika Ibn Taymiyyah ndani ya kitabu chake ukampinga, wewe si Muislamu. Lakini sasa tuyasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hivi, innal ladhina yaftaruna ala Allahi kadhiba la yuflihun. Haya sasa ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu urongo, basi anasema Allah hawawezi wakafanikiwa. Kwa hivyo na hili genge wafuasi wa Ibn Taymiyyah hawezi wakafanikiwa. Kama mtu kachagua ukafiri atakuwa kachagua mwenyewe. Kama kamchagua kamwacha Mtume, akamchukua mtu aliyemsingizia Mtume akamfanya kwake yeye ndiyo bora kuliko maneno ya Mtume, akayachukua maneno ya Ibn Taymiyyah mtu akayafanya yana haki kama yalivyokuwa na haki na Qur'ani, akayapambanisha, halafu ya Ibn Taymiyyah ndio akaona yana uzito, basi na yeye atakuwa kama Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kakufuru kwa maneno, na yeye atakuwa kakufuru vile vile. Qur'ani inasema bwana, Mwenyezi Mungu haonekani. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu mmoja.
Qur'ani inasema laisa kamithlihi shay'un, hajafanana na yoyote. Haya maneno ya Qur'ani. Kwa hivyo atakayekuja mwingine akamtia Mwenyezi Mungu ndevu, akamtia Mwenyezi Mungu macho, akamtia Mwenyezi Mungu miguu, akamtia Mwenyezi Mungu nywele, halafu naye akampamba anavyotaka yeye mwenyewe, huyu amekufuru, ni kafiri. Na watakaofuata mfumo huo na wao vile vile ni makafiri. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakuficha sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yaftaruna ala Allahi kadhiban la yuflihun. Haya ndiyo maneno. Ikiwa Allah kasema hivi, kamzungumza Mwenyezi Mungu hivyo, halafu wengine wakazua uongo, basi Allah anasema hawafuzu. Kwa hivyo genge la Ibn Taymiyyah haliwezi kufuzu wala halina maneno. Lazima wakubali kama wanasema maneno ya Ibn Taymiyyah ni ya sawa, lazima waikatai hii kwanza. Kulu wallahu kulu Allahu kulu wallahu kulu wallahu kulu wallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Waikatai hii kwa sababu hii haikubaliani na maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah asema vingine na kulu wallahi nasema vingine. Kwa hivyo wale wanaomfuata Ibn Taymiyyah, wafuasi wa Ibn Taymiyyah sio wafuasi wa Mtume. Wafuasi wa Mtume watashikamana hapa, wala Mtume hawezi kusema maneno hayo. Awambie Mwenyezi Mungu mmoja, laisa kamithli shay'un, alafu ende mbinguni, akirudi awambie Mwenyezi Mungu nimemwona tena kama mtoto barobaro kasuka nywele. Hawezi kufanya maneno hayo ya Mtume. Na ingefanya maneno hayo akawaeleza masahaba, basi masahaba wengemwambia afafanue haya ya kulu wallahu na anayoyasema yeye, watu wafuate wapi? Na Wayahudi wangepata fursa wakasema kwamba sisi tunakwambieni bwana huyu muongo. Si mnaona huku anasema hivi, lakini kenda karudi anakwambieni haya. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.